Paza sauti ya amen. Tunaamini Bwana kila tunapoomba Mungu anajibu maombi yetu. Nasema tena, Mungu anajibu maombi yetu na maisha yetu hayatabaki kawaida. Taifa letu halitabaki kawaida na kanisa la Bwana halitabaki kawaida. Zaburi ya 120 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 120 mstari wa kwanza. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Akupe nini, akuzidishie nini, ewe ulimi wenye hila? Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katika hema ya Kedari. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Nasema Bwana akaliponya taifa katika jina la Yesu. Nasema tena, Bwana akaliponya taifa katika jina la Yesu. Kila adui ambaye anapindisha maneno na kuleta maneno ya kweli kuwa maneno ya hila, kuleta maneno ya kweli kuwa maneno ya vita, kunena maneno ya haki kuwa maneno ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayesimama kwa ajili ya kupindisha neno la kweli na neno la haki akaanguke kwa jina la Yesu. Nasema tena, akaanguke kwa jina la Yesu. Nasema tena, akaanguke katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameketi kwenye taifa la Tanzania, ambaye anaichukia amani iliyopo, anaichukia furaha iliyopo, sawa na neno la Bwana, nasema akaanguke katika jina la Yesu. Yeyote ambaye watu wanaponena kwa amani, yeye huelekea vita, in the name of Jesus, akaanguke huyo mtu katika jina la Yesu. We speak peace in this nation. Let there be peace in the name of Jesus. Let there be peace in the name of Jesus. Let there be peace in the name of Jesus. Kuwe na amani kwenye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu. Kuwe na amani kwenye taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Yeyote aliyesimama mahali popote anayeichukia amani, anayeleta maneno ya vita, anayeleta maneno ya chokochoko, anayeleta maneno ya uharibifu kwenye taifa la Tanzania, let them die by fire. Let them die by fire. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote anayepanda mbegu ya fitna, mbegu ya chuki kwenye taifa, mbegu ya chuki katikati ya taifa, mbegu ya chuki kwenye makanisa, mbegu ya chuki kwenye taifa la Tanzania, let them die by fire. Let them fall by fire. Let them fall by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shetani yoyote aliyeketi mahali popote kwa siri, anayeinua mashauri ya uharibifu kama mashauri ya Ahitofel kinyume cha mfalme Daudi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila sauti ya Ahitofel iliyojaa hila na uharibifu ikaharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ikaharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ikaharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote mwenye nguvu anayesimama kwenye taifa la Tanzania ili aharibu furaha ya Watanzania, ili aharibu amani ya Watanzania, ili aharibu haki za Watanzania, ili aharibu kweli ya Watanzania, in the name of Jesus, that mad devil die by fire in the name of Jesus. Die by fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeyote anayepindisha maneno ya kweli, anayepindisha maneno ya haki kuwa uongo, anayepindisha maneno ya kweli kuwa uongo, mahali popote anaposimama katika ulimwengu wa roho, saa hii tunamwangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Tunamwangusha katika jina la Yesu. Tunamwangusha kwa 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 jina la Yesu. Mbele yao kuwe na utelezi. Mbele yao kuwe na utelezi. Nasema mbele yao kuwe na utelezi. Mbele yao kuwe na utelezi. Malaika wa Bwana akawaangusha. Malaika wa Bwana akawaangusha. Malaika wa Bwana akawaangusha. Malaika wa Bwana akawaangusha. Tanzania itajaa amani. Tanzania itajaa furaha. Tanzania itajaa kicheko. Yeyote anayepotosha haki, in the name of Jesus, they are falling down. They are Falling down, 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 they are falling down in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Saa hii katika jina la Yesu, sawa na neno la Bwana, katika jina la Yesu na kwa nguvu za Bwana tunalifuatia jeshi katika jina la Yesu aliye hai. Kila jeshi la watu lililosimama kwa maneno ya uongo, rakate ya kapa jebara tosia engrato sakapa rosa tirambre kodisa ramakata ya makata rofata kapa yantelebasia yandos kaparadias, katika jina la Yesu, they are falling down. They are falling down. They are falling down in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Taifa la Tanzania ni mali ya Bwana. Taifa la Tanzania ni mali ya Bwana. Hakuna adui, hakuna shetani, hakuna mtu yeyote anayesimama kuleta uharibifu kwenye taifa la Tanzania atakayefanikiwa. Hakuna yeyote, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye mamlaka anayeleta uharibifu kwenye taifa la Tanzania atakayefanikiwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho shetani amekusudia kwenye msimu kwenye taifa la Tanzania, you mad devil, right now I command you to go out, to leave this nation, to leave this nation. Every demonic atmosphere that has been provoked by demonic altars, right now I speak to those demonic atmosphere, die by fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila nguvu za giza, kila mamlaka za kishetani, kila mamlaka za kipepo ambazo zinafurahia mabaya, ambazo zinafurahia mambo ya giza kwenye taifa la Tanzania, nasimama saa hii katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayepanga mabaya, yeyote anayenuia mabaya kinyume na taifa la Tanzania, anaanguka leo kwa jina la Yesu. Anaanguka leo kwa jina la Yesu. Nasema anaanguka katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Mbele yao kuwe na utelezi, mbele yao kuwe na utelezi. Malaika wa Bwana akawafuatie, akawapige wakaanguke, akawapige akaanguke, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ardhi ya Tanzania itakuwa ardhi ya furaha, itakuwa ardhi ya amani, itakuwa ni mahali ambapo watu watafurahi kukaa, itakuwa ni mahali ambapo watu watapenda kukaa, kwa sababu haki itachipuka, kwa sababu kweli itazaliwa, katika jina la Yesu aliye hai. Nasema saa hii katika jina la Yesu, kila demonic atmosphere, kila roho za shetani ambazo zipo kinyume na furaha ya Tanzania, zipo kinyume na amani ya Tanzania, you devil, right now I speak to you, go back to hell, go back to hell, go back to hell, go back to hell. Achia mipaka ya Tanzania, achia mikoa ya Tanzania. Arando shakapa anteke bariasa leskopa radia jakapalakatoria radeke balandes kapa ropa kata makata ramakata maha jakapataka. Watu wanaoondokesha vita kwenye taifa la Tanzania, watu wanaoleta chokochoko za vita kwenye taifa la Tanzania, watu wanaoleta chokochoko za maneno kwenye taifa la Tanzania, jekapa turande kezetia rosakia paranga tiata jakaparakatakaparada entakaparada jakapalataka rakatakapa ratakapala, in the name of Jesus, die by fire. Katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai. Yeyote anayechimba visima vya uovu, anachimba visima vya uovu, anachimba visima vya uovu, anachimba visima vya uharibifu, anakusudia mabaya juu ya taifa, hayando shiakapa raske bradaka. Yeyote aliyesimama katika ulimwengu wa mwili au katika ulimwengu wa roho, amesimama kinyume na taifa la Tanzania, anaanguka leo kwa jina la Yesu, anaanguka leo kwa jina la Yesu, anaanguka leo kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anakusudia kukatiza maisha ya watu, anakusudia kuangamiza watu, anakusudia kuua watu, ayata kaparatosh jakaparataka, hawezi ukaua wakati wewe una pumzi ya Mungu ndani yako. Right now I speak to you, kabla hujaua utauawa wewe, kabla hujaua utauawa wewe, kwa sababu Bwana ndiye aliyekupa pumzi. Hautaitumia hiyo pumzi kukatisha maisha ya wengine. I speak to you right now in the name of Jesus. You devil, in the name of Jesus, go back to hell, go back to hell, go back to hell, go back to hell, go back to hell. Die by fire, die By fire in the name of Jesus. Die by fire, die by fire. This nation belongs to God and God alone. Hili taifa ni mali ya Bwana, hili taifa ni mali ya Mungu. Shetani hauna mamlaka juu ya taifa hili. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Sema Tanzania ni mali ya Bwana. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna Wakristo ambao watapata madhara yoyote wanaposimama kusema haki. Hakuna Waislamu watakaopata madhara wanaposimama kusema haki. In the name of Jesus. Hakuna watu wa dini zote wanaosimama kusema haki watakaodhuriwa katika jina la Yesu aliye hai. In the name of Jesus, we declare peace. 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 Let the Prince of Peace enter in this nation. Let the Prince of Peace, Aliga Brataka, mfalme wa amani aingie Tanzania. Mfalme wa amani aingie kwenye mipaka ya Tanzania. Jekapakatalakata, Jakaparada, Jelibarias, Jakataliaba, Rakatayama. Tunaitangaza Tanzania ni mahali pa amani. Tunaitangaza katika ulimwengu wa roho, tunaitangaza kwenye ulimwengu wa mwili. Jalatosiatakaba ratakapalakate jakapalakataya rakatakapalando esakapratakaha jakapalatakaboria entarabasia. Hakuna vita ya kidini, hakuna vita ya kidini, hakuna vita ya kidini. Entakladosha ramakatama, hakuna vita ya kisiasa. Ragabadaya entakaparias rapakatai jakapalada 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 entakataragada jekeberias ramakatama jakapalada entarabasia rabakatama rabakatama. Tunatangaza haki kwenye mipaka ya Tanzania, tunatangaza haki. Regedosa kapa entakaparada entakaparada. Haki inatawala, amani inatawala, furaha inatawala, rapakataba, kweli inatawala. Jakapariadaba jelebarias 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 entakapababada jakapaladakapa. Peace, peace, peace. Arando sakaparias ramakata makata ramakata makadias. Peace in our nation, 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 peace in our nation. Jaki Bahad, Jaki Bahades, Ramakata mandelebasia Randes kapapurianante kebradias Radeketelima katama Jakapariadosa Entarabasakama Ratekebarias Ramakatama Ramakatama Jeparandos kapaya Rande kepalia sata kaba Rekatos kapalandes kapala Ramakata makadai Ramakata makadia Jeketakrabaha. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Jakapaladaha Jakapaladaha Rakatakabaha Ramakatamaha. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Jakapaladaha Jakapaladaha Jeketeba Yakapaladias Kabarandes kabaries Yandele brakatama. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Yeyote anayeinua vita ananyamazishwa kwa jina la Yesu. Yeyote anayeinua vita kwenye taifa la Tanzania ananyamaza yeye. Ayata, nasema ananyamaza yeye kwa jina la Yesu. Ayandoske parakataya, nasema ananyamazishwa yeye. Kila sauti yoyote ya mtu anayeondokesha vita, anayeondokesha maneno ya fitna na uongo, anayeondokesha maneno ya hila, anayeondokesha maneno ya uongo kwenye taifa, rakoske pari ya mandele basia, ananyamazishwa kimya, ananyamazishwa kimya, ananyamazishwa kimya, ananyamazishwa kimya. I don't care ni mtu maarufu, I don't care ni mtu mwenye nguvu. Right now we speak for this nation. No mad devil that will take over this nation.
Nasema hakuna shetani ambaye atachukua hili taifa. Hakuna nguvu za giza ambazo zitachukua hili taifa. Nasema taifa hili ni mali ya Bwana. Nasema taifa hili ni mali ya Bwana. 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 This nation belongs to God. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Tanzania ni mali ya Bwana. Ayakabai. Nasema Tanzania ni mali ya Bwana. Tanzania ni mali ya Bwana. Tanzania ni mali ya Bwana. Tanzania sio mali ya watekaji. Kila sauti ya mtekaji inanyamazishwa kimya. Kila nguvu za watekaji zinanyamazishwa kimya. Kama vile ambavyo Elisha aliwanyamazisha kimya watekaji waliotoka kwenye nchi ya Sham, ndivyo nasi tunasimama. Kila watekaji walioondokezea Tanzania, waliotokezea Tanzania, naam, we silence them in the name of Jesus. We silence them in the name of Jesus. We blind their eyes in the name of Jesus. We blind their eyes in the name of Jesus. Let them fall by fire. Let them fall by fire. Let them fall by fire. Wherever they are right now, all people bring terror in this nation. Let them be silenced in the name of Jesus. Yeyote anayeondokesha hofu na mashaka na hofu ya vifo kwa watu kwenye taifa la Tanzania, rakoske parando siata eskabrata kabarando skeperia jeluska brata kaba. Ni nani aliyekupa amri ya kukatiza maisha ya wengine? Right now I speak to you in the name of Jesus. Die by fire, die by fire, die by fire. Katika jina la Yesu ali hai. Kila nguvu za giza zinazowashawishi watu walete uharibifu kwenye taifa la Tanzania, hizo nguvu za giza zinanyamazishwa. Hizo nguvu za giza zinanyamazishwa. Taifa la Tanzania ni mali ya Bwana. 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 In the name of Jesus. Tunaiombea serikali ya Tanzania. Bwana akawe juu ya serikali ya Tanzania. Bwana akawe juu ya serikali ya Tanzania. Mkono wa Bwana ukaende pamoja na serikali ya Tanzania. Neema ya kutenda haki ikakae juu yao. Neema ya kusema kweli ikakae juu yao. Neema ya kuliongoza taifa ikakae juu yao. Hakuna shetani atakayekuwa na nafasi kwenye serikali ya Tanzania. Every devil ambaye ana infiltrate in the government of this nation, Rekoska Brata Kapa, we capture that devil. We silence that devil in the name of Jesus. Taifa la Tanzania na serikali yake itakaa salama. Itakaa salama, itakaa salama. Hakuna shetani, hakuna sauti za giza zitakazokuwa na nguvu juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema ndipo shetani akainuka akamshawishi Daudi. Waga shetani ana tabia ya kuinuka juu ya serikali za mataifa. Shetani ana tabia ya kuinuka kushawishi mambo, kupanda mambo. Maandiko yanasema shetani akainuka akamshawishi Daudi. Kwa jina la Yesu ali hai, serikali yetu haitashawishika na shetani. Haitashawishika na shetani. Tunaifunika kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna shetani atakayekuwa na nguvu juu ya serikali ya Tanzania. No devil that will have voice over the government of this nation. No demons that will have power over the government of this nation. Raka parando shakata ezakatariakasa. Katika jina la Yesu aliye hai, we silence that mad devil from any angle in this government. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mashauri yasiyofaa hayatakuwa na nguvu. Mashauri yasiyofaa hayatakuwa na nguvu. Mashauri yasiyopeleka nchi mbele hayatakuwa na nguvu. Taifa la Tanzania litakaa salama, litakaa salama, litakaa salama. Tunaliombea bunge, kila maamuzi wanayofanya yalete amani kwa taifa, yalete maendeleo kwa taifa. Maamuzi ya hekima yakakae juu yao. Maamuzi ya hekima yakakae juu yao. Neema ya kuishauri serikali katika wema ikakae juu yao. Hakuna sauti yoyote ya giza itakayokuwa na nguvu kwenye bunge la Tanzania. Nasema tena, hakuna sauti ya giza itakayokuwa na nguvu kwenye bunge la Tanzania.
Bunge la Tanzania patakuwa ni mahali salama, patakuwa ni mahali salama, patakuwa ni mahali salama, patakuwa ni mahali salama. Hakuna mshale wa giza, hakuna mshale wa giza, hakuna mishale ya waovu, hakuna mipango ya waovu itakayokuwa na nguvu juu ya bunge la Tanzania. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mawazo yasiyoleta maendeleo tunayafungia kwa jina la Yesu. Tunayafungia kwa jina la Yesu. Tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunayakataa kwa jina la Yesu. Kukawe na watu ndani ya bunge watakaobeba hekima ya Mungu, watakaobeba majibu ya taifa la Tanzania, watakaobeba majibu ya serikali. Wakati serikali inatafuta majibu, kukawe na wabunge watakaotoa majibu, kukawe na wabunge watakaotoa ushauri katika jina la Yesu aliye hai. Let there be spirit of God in the parliament in the name of Jesus. Na kuwe na roho wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Wakati mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu, watu wakapatikane kwa jina la Yesu. Nasema watu wakapatikane kwa jina la Yesu. Atakapo check kwenye bunge, watu wakapatikane kwa jina la Yesu. I silence every demonic voice. Kila sauti ya watu waovu, hata walio ndani ya bunge, kila sauti ya waovu, I silence it in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. E Bwana, ukasimame, ukawe Mungu ndani ya bunge, ukawe Bwana ndani ya bunge, ukalisaidie bunge katika jina la Yesu aliye hai. Tunaomba kwa ajili ya mahakama ya Tanzania. E Bwana, simama juu ya mahakama ya Tanzania. Simama juu ya mahakama ya Tanzania. Mkono wako wa kuamua maamuzi ya haki ukawe juu yao. Fimbo ya haki na adili ikakae juu ya mahakama. Ukakae juu ya mahakama. Fimbo ya haki na adili ikakae juu ya mahakama. Kweli ikaprevail katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mamlaka, hakuna ufalme utakaopotosha hukumu kwenye mahakama katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana inakaa juu yao, inakaa juu yao, inakaa juu yao, inakaa juu yao, inakaa juu yao. Roho ya hekima inakaa juu yao, roho ya maarifa inakaa juu yao, roho ya hekima inakaa juu yao, roho ya adili inakaa juu yao, inakaa juu yao, inakaa juu yao, inakaa juu yao, roho ya kweli inakaa juu yao. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Taifa la Tanzania ni mali ya Bwana. Taifa la Tanzania ni mali ya Bwana. Kila kiongozi kuanzia kwenye mtaa, kuanzia kwenye mtaa, kuanzia kwenye mtaa, kuelekea kwenye kata, kuelekea kwenye majimbo, tunatamka uwezo wa Bwana. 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 Tunatamka uwezo wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Tunaomba kwa habari ya vyama vya siasa vyote vya Tanzania. E Bwana, ukasimame. Ukasimame juu ya vyama vyote, ukasimame juu ya Chadema, ukasimame juu ya CCM, ukasimame juu ya Chauma, ukasimame juu ya TLP, ukasimame juu ya ACT Wazalendo, ukasimame juu ya CUF, ukasimame juu ya kila chama kilichoko Tanzania. E Bwana, ukawe kiongozi wa vyama vya siasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe Bwana juu ya vyama vya siasa. Hakuna shetani atakayeingia kwenye vyama vya siasa kuharibu amani ya Tanzania. Hakuna shetani atakayeingia kwenye vyama vya siasa kuharibu amani ya Tanzania. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakataka parakataya enkataka parakata ezaka bradaka rapakatama. The spirit of wisdom upon them right now. The spirit of wisdom upon them right now. The spirit of understanding, the spirit of understanding in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Patriotic spirit for this nation upon them. Roho ya uzalendo kwa ajili ya taifa ndani yao. Rakata kapa, roho ya uzalendo kwa ajili ya taifa, roho ya uzalendo kwa ajili ya taifa, kulipenda taifa, kupambana kwa ajili ya taifa, inaingia ndani ya vyama vya siasa, inaingia juu ya wananchi na vyama vyao vya siasa. Rakatakapa, rakatakapa, ratakapalada. Yeyote ambaye yupo kwenye vyama vya siasa anayeleta uharibifu hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Anayepromote dhuluma kwenye taifa la Tanzania hatafanikiwa. In the name of Jesus. Jacob Arades Makoraba Katama Repakata Yandelebasia Roska Brada Katama Rakataba Yandelebasia Rapakata mandele basia. Rakataka parada. Jakatalia mantele basia. Ramakata mandele basia. Kila maamuzi ambayo yanapitishwa ambayo hayafai kwa ajili ya taifa, we silence them. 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 Japakatakatata. Jeketetetereketa. In the name of Jesus. Taifa la Tanzania litakuwa taifa la haki, litakuwa taifa la kweli, litakuwa taifa la adili, litakuwa taifa la wenye fahamu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna hofu juu ya taifa la Tanzania, hakuna mashaka, hakuna mashaka. Roho wa Bwana anakaa juu ya taifa, anakaa juu ya taifa. Watu wanapenda haki, watu wanapenda kuonywa, watu wanapenda kukosolewa. In the name of Jesus. Roho wa Bwana, achilia roho ya kupokea maonyo juu ya taifa la Tanzania. Achilia roho ya kupokea maonyo juu ya taifa la Tanzania. Achilia roho ya kupokea maonyo juu ya taifa la Tanzania. Uweza wako Mungu katawale, nguvu zako Mungu zikatawale, katika jina la Yesu aliye hai. Tanzania imebarikiwa kwa jina la Yesu. Tanzania imebarikiwa kwa jina la Yesu. Ruvuma imebarikiwa, Njombe imebarikiwa, Mbeya imebarikiwa, Songwe imebarikiwa, Rukwa imebarikiwa, Katavi imebarikiwa, Kigoma imebarikiwa, Kagera imebarikiwa, Geita imebarikiwa, Shinyanga imebarikiwa, Tabora imebarikiwa, Singida imebarikiwa, Mbeya imebarikiwa, Njombe imebarikiwa, Iringa imebarikiwa, Dodoma imebarikiwa, Singida imebarikiwa, katika jina la Yesu aliye hai. Simiyu imebarikiwa, Arusha imebarikiwa, Mara imebarikiwa, Manyara imebarikiwa, Kilimanjaro imebarikiwa, Tanga imebarikiwa, Morogoro imebarikiwa, Lindi imebarikiwa, Pwani imebarikiwa, Dar es Salaam imebarikiwa, Tanga imebarikiwa, Mtwara imebarikiwa, mikoa yote imebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Bwana unatembea Tanzania, unatembea Kilimanjaro, unatembea kila mahali, unatembea Pemba, unatembea Unguja, unatembea Mafia. Uwezo wa Bwana unatembea kwenye kila wilaya za Tanzania. Uwezo wa Bwana unatembea kwenye kila eneo la Tanzania katika jina la Yesu. Hakuna mipango ya giza itakayofanikiwa. Hakuna roho ya fitna na roho ya hila na roho ya kuharibu Tanzania itakayofanikiwa. Jaka parada entalabasiha, damu ya Yesu kwenye kila eneo, damu ya Yesu kwenye kila eneo. Blood of Jesus, I release blood, I release blood, I release blood, I release blood, a blood of Jesus everywhere, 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 everywhere. A blood of Jesus, damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo bendera hii haina alama nyekundu ikionyesha hakuna damu iliyomwagika, na ndivyo itakavyokuwa. Taifa hili halitamwaga damu, halitamwaga damu. Kila damu zilizomwagikwa hazitamwagika tena. Hakuna zingine zitakazomwagika. Hakuna damu za wenye haki zitakazomwagika. Hakuna damu za Watanzania zitakazomwagwa na watu waovu. In the name of Jesus. Ili taifa ni mali ya Bwana. Ili taifa ni la amani. Ili taifa ni la haki. Ili taifa ni la adili. Ili taifa ni la kweli. Natangaza roho ya kweli itakuwa juu ya taifa hili. Roho ya haki itakuwa juu ya taifa hili. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Tanzania sikia. Toka kwako nyimbo za amani zitasikika. Toka kwako nyimbo za sifa zitasikika. Toka kwako nyimbo za shukrani zitasikika. Toka kwako nyimbo za haki zitasikika. Nyimbo za kweli zitasikika. Hakuna adui atakayefanikiwa juu yako. Tanzania umebarikiwa. Tanzania wewe ni wa amani. Tanzania toka kwako watu watafurahi, watu watafurahi, watu watafurahi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nchi hii ni mali ya Bwana na Bwana peke yake. Nchi hii ni mali ya Yesu na Yesu peke yake. Shetani hauna mamlaka juu ya taifa hili. Hauna sauti juu ya taifa hili. Watu waovu hawana sauti juu ya taifa hili. Kila mtu mwenye fedha anayetumia fedha yake kuleta uovu kwenye taifa, katika jina la Yesu, yeye na fedha zake akapotelee mbali. Yeye na fedha zake akaangamie mbali. Yeyote ambaye anatumia fedha zake kuleta uharibifu kwenye taifa hili, in the name of Jesus, as I speak now, you mad devil, disappear in this nation. Disappear in this nation. Every person who is standing against this nation, who is standing against the peace of this nation, will not prosper. Will not prosper. Hakuna shetani atakayefanikiwa. Ili taifa ni mali ya Bwana na mali ya Bwana peke yake. Ili taifa ni mali ya Mungu na mali ya Mungu peke yake. Shetani, hauna sauti juu ya taifa hili. Hauna sauti juu ya taifa hili. Hauna sauti juu ya taifa hili. E Bwana, simama juu ya viongozi wote wa makanisa ya Tanzania. Simama juu ya viongozi wote wa dini wa Tanzania. E Bwana, mkono wako ukawe juu yao. Mkono wako ukawe juu yao. Mkono wako ukawe juu yao. Wafungue macho yao wakaone haki ni nini. Wafungue macho yao wakaone kweli ni nini. Wafungue macho yao wakaone adili ni nini. E Bwana, simama juu ya viongozi wote wa dini wa Tanzania. Simama juu ya Wakristo wote. Simama juu ya RC. Simama juu ya FPCT. Simama juu ya KKT. Simama juu ya Anglican. Simama juu ya TAG. Simama juu ya kila kanisa la Tanzania. Simama juu ya kanisa lote la Tanzania. Simama juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Simama juu ya kila kanisa la Tanzania. Simama juu ya kanisa la Church of God. Simama juu ya kila kanisa la Tanzania. Simama juu ya Adventist wa Sabato. Simama juu ya kila kanisa la Tanzania. E Bwana, ukasimame juu ya kanisa lote la Tanzania. Kila kanisa la Tanzania. Ukasimame Bwana juu ya NVC. Ukasimame Bwana juu ya ABC. Ukasimame juu Bwana juu ya MRD. Ukasimame Bwana juu ya kila kanisa la Tanzania. Ukasimame juu ya kanisa la Ukombozi. Ukasimame juu ya kila kanisa la Tanzania. Let there be peace. Let there be peace. Let there be peace. Let there be peace. Ukasimame juu ya Waislamu wote. Mkono wako ukawa juu yao. E Bwana, ukasimame juu yao. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Use them to be instrument of peace. Ukawatumie kuwa alama ya amani. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ukasimame juu ya Wabudha, ukasimame juu ya Washinto, ukasimame juu ya kila dini na kila dhehebu lililoko Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako Bwana ukasimame. Hili taifa ni mali yako. Hili taifa ni mali yako. Shetani, hili taifa sio mali yako. Sawa na neno la Bwana, msimpe ibilisi nafasi. Hatumpi ibilisi nafasi juu ya taifa hili. Hatumpi ibilisi nafasi juu ya taifa hili. Hatuwapi watu waharibifu nafasi juu ya taifa hili. In the name of Jesus. Sawa na neno la Bwana, hatumpi ibilisi nafasi. Hatumpi ibilisi nafasi. Shetani, huna nafasi. Hauna mkoa, hauna wilaya, hauna kata, hauna kijiji juu ya taifa hili. Hakuna mahali ambapo ni mahali pako. In the name of Jesus. Sawa na neno la Bwana, hatukupi nafasi. Hatukupi nafasi. Hatukupi nafasi. Hatukupi nafasi juu ya viongozi wa Tanzania. Hatukupi nafasi juu ya viongozi wa dini. Hatukupi nafasi juu ya wafanyabiashara. Hatukupi nafasi juu ya wote, vijana na wazee na watoto na akina mama na kila kijana wa Tanzania. Hatukupi nafasi. You mad devil, we don't give you any place in this nation. In the name of Jesus, this nation belongs to God and God alone. Hili taifa ni mali ya Mungu na Mungu peke yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Adonai, kwa kuwa Bwana nuru yako itazuka mara kwenye taifa hili. Itazuka kwenye kila engo ya Tanzania. Itazuka kwenye kila mkoa wa Tanzania. Itazuka katika kila jimbo la uchaguzi, katika kipindi cha kampeni na wakati wa uchaguzi, katika jina la Yesu. Mkono wako hautapunguka wala hautanyamaza kwenye taifa la Tanzania. Asante Adonai, asante Elohim, asante Elishadai. Wewe usiyenyamaza, wewe usiye na kimya, usinyamaze kimya mpaka utakapoifanya Tanzania kuwa nchi yenye sifa duniani, mpaka utakapoifanya Tanzania kuwa mahali pa furaha, kicheko na amani, mahali pa haki, adili na kufurahi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na kila mwenye mwili apige kelele saba ya sauti ya amen, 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 amen. Piga sauti yako ya kelele, 1 2 3. Amen, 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 amen. Tanzania ni mali ya Bwana. Dominion, dominion, dominion. God is in charge. God is in charge. We are in charge. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Tanzania ni mali ya Bwana.
Tanzania sio mali ya wanyang'anyi. Tanzania sio mali ya watekaji. Tanzania sio mali ya watu waharibifu. Tanzania ni mali ya Bwana. Haleluya. Amani kila mahali, furaha kila mahali, kicheko kila mahali. In Jesus name. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa sababu umetenda makuu. Irabagado shadiando sitalis. Shadabarado shelia kadabarado siandai. Blessed be God. Remanda shakatala barados. Asante Adonai kwa ajili ya taifa hili. Asante kwa kuwa Bwana umesikia maombi yetu. Asante kwa kuwa Bwana umejibu maombi yetu. Asante kwa kuwa Bwana umelihifadhi taifa letu. Asante Bwana kwa kuwa umetusitiri bandani mwako. Asante kwa kuwa Bwana umelihifadhi taifa hili. Asante Bwana kwa sababu I see righteousness prevailing everywhere in this nation. Ninaona haki na tawala kila mahali. Naona adili na tawala kila mahali. Naona kweli na tawala kila mahali. Blessed be God. Asante Adonai. Asante Elohim. Asante Elishadai. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Tunaliinua jina lako. Tunakutukuza peke yako. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamwaga damu yako, ukalinunua taifa la Tanzania, ukanunua makabila ya Tanzania, ukanunua lugha za Tanzania, ukawanunua wa Tanzania. Asante Yesu kwa sababu kwa kumwaga damu yako hutaki sisi tumwage damu tena. Na Bwana, ili taifa halitamwaga damu kwa sababu Bwana ulishamwaga damu kwa ajili ya hili taifa. Asante Yesu kwa damu yako ya Calvary uliyomwaga kwa ajili yetu, kwa ajili ya hili taifa. Naam, hakuna mtu tena atakayemwaga damu kwa ajili ya hili taifa. Asante Elohim, asante Elishadai, asante mwamba mwenye uzima, asante mfalme, kwa sababu hujawapa haki, haujawapa certificate, haujawapa kibali watekaji na wauaji wawe na haki ya kumwaga damu Tanzania. No, hujawapa haki. Asante kwa kuwa Bwana wewe ambaye unaweza ukatoa kibali cha uzima umeingilia kati Tanzania. Wewe unaweza kutoa kibali cha afya umeingia Tanzania. Asante kwa sababu hautaruhusu asiye haki aharibu taifa la Tanzania. We bless you. Thank you Lord Jesus for everything that you are doing. Thank you Jesus for everything that you are doing. Asante kwa kila kitu unachofanya. Asante Adonai. Asante Elohim. Asante kwa ajili ya makanisa yote Tanzania. Asante kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo hata sasa Bwana wewe ni Mungu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Hautanyamaza juu ya makanisa yote zaidi ya 2000 ambayo yako Tanzania. E Bwana, utasimama, utainuka kwa ajili yao na utawasaidia. Asante kwa sababu Bwana utainuka, utalipigania kanisa lako hata katika sintofahamu, hata katika mambo yasiyoeleweka. Paroske frandosias resco brando sipra ados libra antasicodias. Asante Yesu kwa kuwa hutanyamaza juu ya taifa hili, hautanyamaza juu ya kanisa lako. E Bwana, ninakubariki nami ninakupa sifa. Asante kwa ajili ya kila neema uliyoiachia Tanzania. Blessed be God in the name of Jesus. Shout amen. Shout amen. Shout hallelujah. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka. Hongera wewe uliotufuatilia online, hongera kwa kuomba. Maisha yako yatabaki kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo Tanzania, usiache kuomba msimu huu. Usiache kumwita Bwana. Maandiko yanasema wakati Yakobo ameuawa na Petro amekamatwa ametupwa gerezani, maandiko yanasema ndipo kanisa lilipomwomba Bwana kwa bidii. Lilimwomba kwa bidii. Kanisa, huu ni msimu wako wa kuomba kwa bidii. Don't sleep. Hakuna kitu hatari kama kanisa linalolala. Hakuna kitu hatari kama kanisa linalokumbatia blanketi. Kanisa linalojihisi lenyewe lina amani. Kanisa linalojihisi lenyewe liko salama. Hilo kanisa ni kanisa hatari. Kanisa linalonyoshea vidole watu wengine, hilo kanisa liko salama. Let me tell you, baada ya kukamatwa Yakobo akauawa, Petro alifuata. Be careful. Watch and pray. This is your season. Amka, uombe kwa jina la Yesu. God bless you. Enjoy your day.